Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqail ya ayuha nnasu inna Allaha qad farada alaykumul hajja fahujju wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu Islam, tuna wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katufikisha siku hii ya leo na tukawa walillahi alhamdu tumetekeleza ule wajibu kwa kuiswali swala ya Ijumaa. Lakini imani yetu na ndivyo ilivyo kwamba lan yashba'a almu'minu min khairin yasma'uhu qattu, hatosheki mu'mini daima kuwa kwenye masikio yake anasikia mambo ya kheri kheri tu, hata yakuna muntahahu aljanna, mpaka mwisho wake itakuwa ni kupata pepo. Ukiona kuna siku unachoka kukaa ima kusikiliza kwenye mambo ya kheri ima vikao vya kheri, jitilie wasiwasi mkubwa kwamba wewe si muumini, kwa sababu lau ingelikuwa hapa tunataka kucheza mpira, timu imeingia uwanjani, sidhani kama mtu ni mpenzi wa mpira angelitoka kirahisi. Mnasemaje? Hiki ni kipimo cha imani. Sasa nyinyi ambao mupo, mshindeni sheitani, kwa sababu imani yetu tutakayoyasema yatakuwa ni ya kheri na yataongeza wala hayatopunguza. Ndugu zanguni katika imani, kama ilivyotolewa taarifa kwamba leo nimezunguka tena kuwatembeleeni kwa lile lile tulilomwahidi Mungu kwamba kwenye uhai wetu na uzima wetu inshallah tutakuwa nalo, nalo ni swali la kukumbushana da'wa kwenda mbele. Na leo hii kwa vile tumekabiliwa kwa muda wa karibu na safari ya hija kwa kwenda kutekeleza ibada ya hija na hatimaye kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Madina, tunaonelea itakuwa ni bora tuzungumzie hili, tupite njia, tukumbushane kidogo, na baadaye tuwalete mbele hapa wale ambao wanatarajia mara hii kusafiri, waje watuage, waje watuombe radhi baada ya kutoa mwongozo. Kwa hiyo itakuwa si vizuri kwenda kusimuliwa na ulikuwepo ukaondoka. Ndugu zanguni katika imani, sote tunajua na aliyesahau atakumbuka kwamba nguzo za Uislamu ni tano. Ili kusimama kwa Uislamu wa mtu kutategemea mihimili mitano, na muhimili wa mwisho au mmoja katika hiyo mitano ni mtu kufunga safari kwa maksudi kwenda kutekeleza ibada ya hija kama ni sehemu ya shukurani Mungu kumpa uwezo. Wakawepo watu wengi ambao wako kama yeye kiuwezo na wako zaidi ya yeye kiuwezo, akamchagua Mola wake kwenda kuitekeleza ibada ya hija, na halafu akafika kule Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ameuimarisha, na hatimaye akaingia ndani ya msikiti, na ikafika siku kaburi la Mtume hili hapa na yeye anaswali hapa. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni katika imani, tukisema hivi tunakusudia ya kwamba Uislamu wa mtu hautokamilia na ukawa ni Uislamu mzuri, ima ni Uislamu bora utakaomuingiza peponi, isipokuwa kama ana uwezo alipe kipaumbele suali la kutoka hapa na kusafiri kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Wala haionyeshi kwamba wewe ukienda hija ndio umekuwa ni wa peponi, bali umefanya moja miongoni mwa sababu za kukupeleka peponi, kama tutakavyoeleza hapo mwishoni, tukiwa tunawaleta hapa mbele yetu tuwaone ni nani kwa mara hii ni wa mahujaji watarajiwa. Na ni vipi mtu anajisikia raha kula, kunywa, kulala wakati ambapo ana uhakika yeye ni maiti mtarajiwa na kuna wajibu hajautekeleza, na wajibu huu kuto kutekelezwa kwake kwa yule ambaye ana uwezo na akashindwa kutekeleza, linalotarajiwa na lililotajwa ni kwenda kuadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, kwa sababu Mungu anasema walillahi ala nnasi, na amewajibisha Mwenyezi Mungu juu ya watu. Jiulize wewe, sio mtu. Hijjul baiti, kwenda kuhiji kwenye nyumba kule Maka, liman istataa ilaihi sabila, kwa yule ambaye ataweza kuiendea njia hiyo. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, amewajibisha Mwenyezi Mungu juu ya watu waliokuwa ni Waislamu kwenda kuhiji Maka, kutekeleza nguzo ya tano ya Uislamu kwa yule ambaye atakuwa ana uwezo wa kuendea kule. Ndugu zanguni katika imani, uwezo umegawika namna mbili. Kuna uwezo kwa upande wa fedha, kwamba unayo gharama itakayokutoa hapa na kufikisha kule na matumizi ya kule na yale ya kuacha hapa kwa wale wanaokulazimu. Huu ni uwezo. Na kuna uwezo kwa upande wa kiafya, afya yako inakuruhusi, unahisi utaweza kwenda kuzifanya mwenyewe harakati za kule, au daktari kakuthibitisha kwa hali ya wastani utaweza kwenda kufanya, basi wewe kwenda hija kwako ni wajibu. Na ikiwa tatizo ni afya lakini uwezo unao, basi ni mahali pako kumwakilisha mtu na kumpa gharama kamili zile ambazo wewe ungelikwenda kutumia kule, aende akakufanyie ibada ya hija. Atafaidika na mengine kupitia ibada mbalimbali, swala, lakini hija itakuwa ni ya kwako, yeye atapata thawabu nyingine kama kwamba tu kakusaidia kwenye jambo la kheri. Na hivyo ndivyo ilivyo. Ndugu zanguni katika imani, watu wengi wana uwezo wa kuenda hija, lakini wameifadhilisha sana dunia na wameweka matumaini makubwa ima marefu ya kuishi katika dunia hii, lakini wanayakinisha siku zote taarifa za kifo zipo kusini, kaskazi, kulia, kushoto. Lakini mtu anaangalia duniani nitapata tabu au nitapungukiwa, na anasahau kabisa kwamba atakwenda kukaa sana kaburini na atakwenda kukaa milele maisha ya akhera, ima peponi ima motoni. Hili watu wengi wanalisahau, anaona mtazamo wa kidunia tu kwamba usiku umeingia, usiku umetoka. Ndugu zanguni katika imani, tunakariri watu wengi wana uwezo wa hija. Ukiona wewe una uwezo wa kununua Ford, una uwezo wa kununua gari Fuso, una uwezo wa kununua gari inayopita milioni 17, wewe uwezo unao. Sasa kujifanya mjanja Ukakwepa, labda ninunue gari nyingine nitakuja pata faida, labda nifanye mradi huu nitakuja kufanya faida. Hiyo ni kujinuhusi tu, utafika kufa hujaenda. Lakini angalia ni wangapi waliazimia kwenda hija, weshaazimia na pesa weshatoa, wamekufa. Na ni wangapi walikuwa kesho kesho na leo hii wako wapi? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna Allaha faradha alaykumul hajja, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwenu nyinyi kwenda kuhiji. Fahujju, nendeni mkahiji. Huyo ndo mtume wetu, wewe unamfuata nani? Nendeni mkahiji. Na kwenye hadithi moja akasema, taajjalu ila alhaji, harakisheni Waislamu kwenda kufanya ibada ya hija. Fa inna ahadakum la yadri madha ya'ridhu bihi, kwa sababu mmoja wenu hajui kitamtokezea nini. Ataumwa yeye, ataumwa mtu wake, upite msimu wa hija na yeye ndo muuguzi, mali itatoweka, ulimwengu utakosa amani, kutakuwa kuna maradhi au kuna kitu gani? Vitu vya kutokezea ni vingi tu. Taajalu ila alhaji. Ndugu zanguni, mtume wetu anasema harakisheni kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum la yadri madha ya'ridhu bihi, kwa sababu mmoja wenu nyinyi hajui hapo mbele kitamtokezea nini. Au kama kuna mtu ana uhakika leo hii kitamtokezea nini, anyoshe mkono atwambie, mimi nina uhakika kutoka saa hii mpaka saa fulani hakuna lolote litakalonipata. Kwa vile tumekuwa na imani kwamba hatuna uhakika wa hilo, mwenye uhakika ni Mungu, ndiyo tukamkosa yoyote miongoni mwetu aliyeinua mkono na kusema mimi ninajiaminisha kutoka sasa mpaka saa fulani nitakuwa niko salama, wala hakuna tukio lolote litakalokuwa limenitokezea mimi kwa uzima huu niliokuwa nao. Taajalu ila alhaji. Ndugu zanguni, mnapopata uwezo harakisheni kwenda kutekeleza ibada ya hija. Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridhu bihi, kwa sababu mmoja wenu hajui kitamtokezea nini. Wewe hata ukienda hija ukitoa hizo pesa, wewe riski zako utakuja kuzikutia huko, utakula na huko utakuja kuzikutia, na hata kama hutoenda huzidishi wala hupunguzi kwa upande wa riski, utakacho jiongezea ni kesi siku ya Kiyama. Na mtu yoyote mwenye kupata uwezo na asiende kutekeleza ibada ya hija, siku ya Kiyama mali yake ile, hadithi sahihi kabisa, tunafupisha Kiarabu chake, siku ya Kiyama pesa zile atafananishiwa likiwa ni joka kubwa lililo kipara, lina macho mewili meusi kama zabibu, lina ndimi mbili, limepevuka kipara. Joka hili litamkamata sehemu hizi, likiwa kubwa litambana sehemu hizi kwenye mabondi ya kichwa, lakini vile vile joka hilo jingine lita yutawakuhu fi unukihi, atafungwa nalo kwenye shingo yake, huku linamla hapa limemkamata, na jingine limezungushwa huku kama kamba kubwa hilo kuliko igogo cha mnazi. Fayakulu, na huku litakuwa linamwambia, ana maluka wa ana kanzuka, mimi ndiye mali yako uliyeniweka benki. Ukiletewa bahasha kutoa sadaka hutii hata 1000, mimi ndo mali yako leo. Ana maluka wa ana kanzuka, mimi ndo mali yako na hazina yako uliyekuwa ukiniweka. Ulikuwa ukihesabu kwa sirisiri, pengine hata mke ulikuwa humwambii una kiasi gani, wala watoto. Mimi leo nimekuwa joka. Mali itakuwa inakusimanga siku ya Kiyama. Lakini Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema mtu yoyote atakayepata uwezo wa kwenda hija na asiende hija, au uwezo wa kutoa zaka asitoe zaka, isipokuwa siku anaokufa atataka arejeshwe ulimwenguni. Awe kafiri mtu huyo, awe alikuwa akidanganya yeye ni Muislamu, lakini siku hiyo atataka arejeshwe ulimwenguni, aje atoe sadaka na aje aende hija ili awe ni katika watu wema. Vipi ndugu zanguni, unajisikia raha? Tunakariri tena hili neno kuwa wewe hujatekeleza ibada ya hija na uwezo unao, unasubiri urithiwe, mali unayo, unajisikia raha kiasi gani dunia hii ya mpito? Ndugu zanguni katika imani, hija alhajjul mabruru, hija yenye kukubaliwa, laisa lahu jazaun illa aljanna, haina malipo mengine yoyote kama siyo pepo. Na huku kuhangaika kwetu kote kuja msikitini, kuamka mapema, kufanya hili, kutoa hili, kutenda hili, shabaha yetu sisi ni pepo. Sasa alhajjul mabruru, hija yenye kukubaliwa, laisa lahu jazaun illa aljanna, haina malipo mengine ndugu zanguni kama siyo pepo. Nataka niwapeni kisa lakini kabla ya kisa nitangulize vitu viwili. Ndugu zanguni katika imani, wewe chukua taswira hii, chukua sura hii, kutoka hapa mpaka msikiti wa Maka, Mungu akakufikisha swala moja utakayoswali haram pale haramu Maka, iwe ni ndani ya msikiti au hata nje, swala hiyo moja inazizidi swala 100,000 utakazoziswali huku. Ile swala ya peke yako ndani ya msikiti wa Maka inaizidi swala ile ya jamaa ya huku ulioambiwa inalipiwa kwa daraja 27 au 25. Fadhila sio fadhila jamani, ya sunna kwa ya sunna, we uwezo wako tu, yoyote ile ni swala inaizidi ya huku kwa mara 100,000. Halafu fanyeni mahesabu, tujalie ukae siku 10 pale Maka, una swala kiasi gani? Lakini ukifika Madina, ile swala moja utakayoswali ndani ya msikiti wa Madina basi ni zaidi ya swala 1000 utakazoziswali huku. Fadhila sio fadhila jamani? Basi kama tumeziona fadhila hizo, na mpeni nyingine, halafu tuwalete wale mahujaji watarajiwa muwaone baada ya kuwapa maelekezo kwanza. Ndugu zanguni katika imani, mimi sina kawaida ya kuzungumza nikaangalia, inanifilisi akili, lakini ili kusevu huu muda basi nitaangalia ili niende haraka, kwa sababu nisipoangalia nitatumia muda mwingi, na tunakusudia tutumie muda wastani. Amepokea hadithi Umar bin al-Khattabi kuhusiana na fadhila za hija. Isikilize vizuri hiyo hadithi. Umar bin al-Khattabi anasema, kuntu jalisa ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nimekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Mina, sehemu ya Mina, na kwa riwaya nyingine fi Masjidi al-Khaifi. Utakapokwenda Mina, karibu na Jamarati kushoto, kuna msikiti mkubwa ambao kawaida unatiwa rekodi za yale wanayoyafanya mahujaji na fadhila zake na mwongozo mkubwa sana. Msikiti huo unaitwa Masjidul Khaifi. Sasa Umar bin al-Khattabi anasema mimi nilikuwa nimekaa hapo, tahamaki wakaja watu wawili, mmoja ni mtu wa Madina na mmoja ni mtu wa Thaqif. Watu hawa walipofika, fasallama ala nabii sallallahu alaihi wasallama, wakamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallama na akawajibu. Baada ya hapo wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, jiinaka nasalu, jiinaka linasalaka, tumekuja ili tukuulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mukitaka mukipenda nitawaambieni hilo mlilokusudia kuniuliza kabla hamjasema. Na haya ndo makarama ya Mtume. Mukitaka nitawapeni habari juu ya lile mulilokusudia kuniuliza kabla hamjaniambia, na mkitaka nitawaruhusu museme mlilojia. Wakasema, Rasulullah, tumekuruhusi, sema. Akasema kwamba nyinyi kilichowaleteni hapa, mumekuja kuulizia juu ya hali ya msafiri anayekwenda hija kutoka alikotoka hadi kufika Maka anapata nini? Na kwa kufupisha tunazungumzia kwa ujumla, na kila tendo analolifanya, kuzunguka Alikaba, kwenda Safa na Marwa, kusimama kwenye viwanja vya Arafa, kwenda Jamarati, kunyoa na mengine. Haya ndo mliokusudia kuja kuniuliza huwa anapata nini? Sasa ndo hapa tukasema kwamba muweko na uhadhiri wa hali ya juu sana. Wakasema naam ya Rasulullah, sawa sawa, hilo ndo lililotutoa kuja kuuliza, kwa sababu uzuri unapofanya jambo ujue ninapata nini, au napiga mzigo tu. Wewe mwenyewe kama utachukuliwa kwenye gari la mawe, hukuuliza kila trip unalipwa kiasi gani na jioni unaweza kupata kiasi gani, utakuwa unadhana, au sio? Na huenda ukapatia, na huenda ukanini, ukakosea, ukadhania nitapewa kingi, kumbe ukapewa kidogo, na huenda ukadhania nitapewa kidogo, kumbe ukapewa kingi. Sasa ili kujitoa wasiwasi, ya Rasulullah, hebu tuambie mtu huwa anapata nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia hivi, hakika wewe kama ni mhujaji utakapotoka kwenye nyumba yako na unakusudia kwenda kuhiji kule Maka, hatoweka ngamia wako mguu wake kwenye ardhi, wala hatouinua, illa kataba Allahu bihi hasana, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa mguu huo anaoweka na kuinua unaandikiwa jema moja. Sallu ala nabii. Naweza kusema haya, mimi ninaikwenda kwa gari kuanzia hapa unapotoka kwa gari, mimi ninaipanda ndege kila injini ikizunguka, basi thawabu mfululizo. Kheri sio kheri jamani kwenda hija? Basi usiwe haraka, vuta subra, hakutoharibika kitu, na hata ukitoka huendi kutengeneza kitu. Situjalie umeweka biashara yako mitumba, basi Mungu alichokupangilia hata uwe hukuswali Ijumaa ndiyo hicho hicho, au mnakataa? Kwa hiyo weka imani, tulia. Tumefahamiana eh? Lakini akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wamaha anka khatia, na anakufutia wewe kosa moja. Kila mguu anaoinua na kuuweka unaandikiwa jema moja, na Mungu anakufutia nini? Tena hii ni hadithi ambayo Imamu Albani kaikubali katika kitabu chake nini kinachoitwa Tarhibu. Tutakitaja uko mwisho kitabu chake ki mashuhuri hicho. Tumefahamiana eh? Sahihu Targhibi kinaitwa. Sasa akaanza kuwatajia jingine, na Mtume akasema wa amma rak'atani ba'da tawafi, ama rakaa mbili atakazoziswali mtu baada ya kuzunguka Likaba, yule alhaji yule au alhajia wa kike, nini anakipata huyu? Mtume anasema huyu itakuwa kaman a'taka raqaba, thawabu zake ni sawa na yule aliyeacha huru watumwa, ni kama yule aliyeacha huru mtumwa min bani Ismaila, anayetoka kwenye kizazi ima ukoo wa Nabii Ismaila. La ingelikuwa ukoo wake mtume huyu walikuwa ni watumwa, basi thamani ya kumkomboa mtumwa wake ni sawa na thamani anaipata mtu mwenye kwenda hija alhaji Baada ya kuswali raka mbili za sunnati tawafi, kwa sababu msikiti wa Maka hauna tahiyatul masjidi. Ukiingia kama una nafasi unakwenda kuzunguka Likaba, alafu unaswali raka mbili khalfa makami Ibrahim au popote ndani ya msikiti. Umeshindwa hizo, ukiingia swali sunna nyingine tu. Tumefahamiana eh? Usije ukanuilia tahiyatul masjidi. Misikiti yote iliyobakia tahiyatul masjidi yake ni raka mbili. Tumeelewana vizuri? Sasa Mtume akamwambia la tatu, wa amma tawafuka bisafa wal marwa, ama ile kuzunguka kwako kwenda baina ya Safa na Marwa, ka itiki 70 raqaba, ni sawa sawa na kuacha huru watumwa 70. Na Safa na Marwa ni pakubwa, panahitaji mazoezi. Kwa mfano rasmi hapa Safa na Marwa, ile kutoka Safa mpaka Marwa ni kama kufika kule kwenye mnara kule ule wa Bwereu kule, uende mara 7 hapo kwa spidi. Hujaweza utapata msaada. Tumefahamiana eh? Hizo ni fadhila anazozipata. Halafu Mtume akawaambia wale watu, kwa sababu mmoja aliwakilishwa aulize, mmoja ikawa yeye katega sikio zaidi, akasema wa amma wuqufuka ashiyata Arafa, ama kusimama kwako jioni ya Arafa kuanzia baada ya sala ya dhuhuri ambayo itasaliwa na laasiri jam'i takdimi, ukawepo pale kwenye viwanja vya Arafa, jua kali kweli kabisa, unaweza ukaharibikwa na kichwa ukifanya maskhara. Tumefahamiana? Unaweza ubongo ukapata madhara kama utakaa muda wa masaa mawili mfululizo umetulia, unaweza kupata la kupata. Jua la hatari, wewe hujawahi kuliona. Huku hakuna jua huku. Tumefahamiana? Huku hakuna jua. Jua la kule ile vuke hulioni kirahisi. Utaona tule mwangaza mkali hulioni. Tumefahamiana? Tena si usiku si mchana. Huo usiku ubahatike tukiona nyota au mwezi, lakini kama vumbi tu, joto tupu. Sasa kusimama kwako kwenye viwanja vya Arafa, inna Allaha yahbitu, kwanza ujue Mungu huwa anashuka, kwa maana anashuka shusha mamlaka yake mpaka uwingu wa kwanza, na huwa anajifakharisha kwa malaika, na huko anasema ibadi, waja wangu nyinyi, jauni, mumenyijilia mimi, sha'athan, mkiwa na manywele tim timu. Tumefahamiana, mkiwa na manywele tim tim, min kulli fajjin amiqi, kutoka kila njia za mbali, aliyekuja kwa gari, kwa ndege, kwa mnyama, mumetoka huko, munataraji pepo yangu. Sasa anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, lau madhambi yake, huendelea kusema Mungu, lau kama madhambi yenu yangelikuwa ni mengi kama mchanga au kama matonyo ya mvua, ningeli wasameheni. Afidhu ibadi maghfuran lakum, miminikeni kwenye viwanja vya Arafa mkiwa mmesamehewa. Na alhaji wa Arafa, hija ni kisimamo cha Arafa, ukikikosa kutoka ulipoingia wakati wake baada ya dhuhuri hadi ikachomoza alfajiri ya mwezi 10, hija hiyo imeharibika. Tumefahamiana eh? Lakini tukiwa tunamalizia hadithi hii tunasema kwamba Mtume akasema, wa amma ramyuka aljimari, ama kwenda kulembea kwako yale makuta, kwenda kupiga vijiwe makuta au maguzo, wengine husema mapia, watu wa zamani, kupiga vijiwe kwa siku ya mwanzo linapigwa lile Jamratul Aqaba vijiwe 7, mwezi 10, mwezi 11, 12, 13, unapiga yote, dogo, la kati, kubwa, kwa utaratibu maalum. Sasa ile kwenda kupiga vijiwe, ndugu zanguni, kila kijiwe atakachokuwa mtu anapiga kuta lile, husamehewa madhambi yake makubwa yale aliyokuwa yamuingize motoni. Tumefahamiana vizuri? Husamehewa madhambi yake makubwa yale yaliyokuwa yana uwezo wa kumuingiza motoni. Tumeelewana vizuri hapo? Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa amma nahruka, Ama kuchinja kwako, kuchinja mnyama siku ile ya mwezi 10, siku ya Idi, famadhkhuru laka inda rabbika, unawekewa akiba kwa Mola wako, utakwenda kumkutia mnyama huyo akiwa ni mzuri zaidi. Halafu Mtume akasema, wa amma hilaquka rasika, ama kunyoa kile kichwa chako, falaka bikulli sha'ratin, una wewe kwa kila unywele mmoja utakaounyoa una jema moja, na Mungu atakuwa na kufutia kwa kila unywele huo kosa moja. Lakini akasema, wa amma tawafuka bilbaiti, ama kwenda kuzunguka kwako kwenye nyumba ile ya Kaaba, baada ya kufanya yale mengine ukaenda kwenye tawafu arrukni ya nguzo ile, yani tawafu lifadha, fa innaka tatufu, wewe utakuwa unazunguka, wala dhamba laka, wala huna dhambi. Halafu atakujilia malaika mpaka aweke mkono wako nyuma ya mabega yako, akuguse mkono wake, yani kwa mbaa zake, ndio mkono wa malaika kwenye mabega yako, na akwambie imal fima tastakbilu, songa mbele kufanya yaliyobakia. Kad ghufira laka ma madha, ushasamehewa yote yaliyopita. Hii ni hadithi ambayo kaitaja Imamu Albani katika kitabu chake Sahihu Targhibi, na daraja lake ni zuri tu, wengine wamesema sahihi, wengine ni hasan. Sasa ndugu zanguni katika imani, tumezitaja fadhila hizo ili uone ni kwa kiasi gani mtu mwenye kwenda hija anavyofaidika, na kwa nini wewe usiwe na wivu na uwezo unao, ikafika siku bila kuchelewa ukasema na mimi mwakani inshallah itakuwa ni miongoni mwa hao. Baada ya hayo, ndugu zanguni katika imani, tuna haya ya kumalizia. Tumesema kwamba tunao wenzetu hapa wanatarajia kwenda kuhiji, lakini itakuwa sijawafanyia haki kuwaleta moja kwa moja kabla ya kutanguliza kitu, na hiki tunaombwa tuwe na umakini kweli kweli. Ndugu zanguni katika imani, mfano wa hija na kusihi kwake ni mfano wa swala na kusihi kwake. Swala inahitaji kabla hujaswali chooni kule ndiko inakuanzia, utakwenda haja vipi? Tumefahamiana? Halafu mengine mengine. Na hija ina mfano huo huo, hija inaanzia nyumbani. Ni vyema mtu kwanza anapokwenda hija, anapotaka kwenda hija, awage majirani zake na wale watu ambao wana mashirikiano ya ishtighali zao za kidunia, sawa ni makazini, sawa majiani, awage wala asijifiche. Aagane na wake zake kwa vizuri, aagane na wazee wake kama nao kwa vizuri zaidi, na awaombe kama kuna koseo lolote alilolifanya kwa kukusudia au kwa kukosea kama ni binadamu, awaombe wamsamehe, hasa hasa wazazi kwanza, halafu wake, halafu majirani na watu wa kawaida mule ambamo unazunguka kwenye harakati zako. Lengo ni nini? Lengo kwamba wewe unasafiri kwenda kufanya ibada ya hija. Chanzo cha kusihi kwake ni huku unakotoka. Na sisi watu kwa muda tunaoishi huwa tunafanya mengi, tunasema mengi. Ikiwa una uhakika fulani hatusemi vizuri, fulani nimemkosa kwa kosa kadha wa kadha, hata kama anacheka, mke nimemdhulumu haki yake kadha wa kadha, waone hawa ili uwaombe radhi wakusamehe. Na hata kama una deni unaweza kulilipa, lilipe kabisa.
Safari ishafika, mipango imeharibika, basi zungumza na anayekudai ili aridhike. Kama una kitu akiba, acha wasia, pengine sitorudi, basi kuna kadha kadha kadha, hili litekelezwe kwa kulipa deni la fulani. Si kwamba ukienda Maka lazima usiwe na deni. Kama hakuna ulazima huo, usiwe na deni, lakini unaweza kuwa una deni kama unavyoona sadaka muhimu kulipa deni, lakini si kwamba ukitoa sadaka na huku una deni haisihi, lakini hujafanya lililo bora zaidi, labda itakuwa umediriki tu, hiyo ni dharura. Lakini ndugu zanguni katika imani, hakuna kukurupuka, ni kosa, hakuna kukurupuka kwenda kuhiji ikawa huku safiana roho kimakosa na wale unaozunguka nao Waislamu wenzako. Na lengo la kuomba msamaha kuwahakikishia kwamba wewe ni mwanadamu, ni mkosa, sio malaika, ili wakusamehe na wao Mungu awasamehe. Kwa sababu unapomwambia mwenzako nimekusamehe, na Mungu anakusamehe. Kidoti hii nampeni mfano, ndo nilipo. Kuna mtu mmoja kakosa shahada, alikosana na mwenzake na akamwomba radhi sana, nisamehe, nakubali nimefanya kosa, sitorudia tena. Anamwambia sikusamehe, sikusamehe. Kumbe ule mtu hana muda, siku za karibu alikufa. Basi kila akikumbushwa shahada, la ilaha illallah, anasema la ilaha, hakuna Mungu. Kila akikumbushwa shahada anasema la ilaha, hakuna Mungu, mpaka akafa. Ndio ukafiri huo maana yake. Na ndiyo tukaambiwa tumuombe Mungu husnul khatima, kisa na sababu hakumsamehe mwenzake. Kwa hiyo mtu anayeazimia kwenda hija akikuomba msamaha, msamehe, nawe Mungu atakusamehe ya kwako. Una mengi tu, na pengine kumsamehe yeye ndiyo Mungu anakusamehe na wewe ulipokwama, na Mungu atakupeleka peponi. Lakini wajibu wa kwako wewe kama ni mhujaji kufikiria kwa kina, kwa hapa ninapoishi, kwa majirani zangu, kwa familia yangu, kuna nani ana kasoro kwangu au nina kasoro kwake? Fanya juhudi yoyote, likiwepo tatizo kama hili ulirekebishe kabisa, ili usije kwenda kupigwa na jua kule na joto. Utapata cha kupata, lakini ulichokikosa ni kikubwa zaidi kuliko ulichokipata. Tunafahamiana jamani? Tunapokwenda hija tunatakikana tuombe radhi, tuage, na si vibaya mtu kujitokeza pale pale. Siku moja nilikwenda mahali kuagia mahujaji, walijitokeza karibu msikiti mzima, wanasema huyo tuna yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, hatumsamehe. Wengine wakasema tutamsamehe kwa masharti, akirudi afanye hivi hivi hivi. Mtihani mkubwa sana, ikabidi kwanza kushughulikia mengine ya kusuluhisha. Kwa hiyo mshukuru Mungu kutokezea mtu akakwambia we tatizo lako hili, na kweli ikawa ni tatizo, usimuone mbaya, shukuru. Huyo kwako ni Jibrilu yule wa zamani ambaye walikuwa wakisema wazee wetu wengine, Jibrilu ni nani? Ni mtu. Ni sehemu ya makosa. We unaondoka, una uhakika fulani ananidai, hukwenda hata kuzungumza naye. Ni sehemu ya makosa kuondoka, una uhakika fulani hatusemi au hatusemeshani vizuri, au tuliwahi kugombana, tuliwahi kushtakiana, halafu ukaona haya yameisha, mimi naenda Maka, hiari yake mwenyewe. Hili tafadhali halitakiwi kufanyika. Jidhalilishe kwa watu, ndio unakwenda kuomba msamaha, na bila shaka umekiri kwamba una makosa, ndiyo ukaonelea kwamba wewe usafiri uende Maka, lakini hija yako ipo hapa hapa, itengeneze kabisa. Tumefahamiana jamani? Kuna mambo mengi ukiyafanya, tumewahi kuzungumza, unaandikiwa thawabu za hija, lakini leo hatuko huko, tunazungumzia hija kama hija.
Jamani, mtu mwenye uwezo na hakwenda kuhiji anakwenda kukaa ndani ya moto wa Jahannam. Sasa na yule mwenye uwezo wa kwenda hija asikurupuke, aombe radhi kwa kila anayehisi huyu nimemkosa. Wewe tekeleza hii amri tu ya kupatana na wenzako. Akisema hakusamehe, aliyeumia ni yeye, lakini usije ukadharau hata kidogo. La mwisho kidogo ili niwalete hapa, na vile vile tufahamu ndugu zanguni katika imani, kuenda Maka si kwamba ndo utarudi wewe ukiwa malaika. Tunaambieni kuenda Maka hakukufanyi wewe urudi ukiwa malaika. Kama ni Juma utakuwa ni Juma, Asha utakuwa ni Asha. Lakini vielelezo vya kuwa hija yako imekubalika au haijakubalika vipo. Kama pale ambapo Ramadhani imeisha, vielelezo vya kukubalika Ramadhani yetu au haijakubalika ni hivi tunavyoenda navyo. Vinajisoma kwamba wewe kwa juzi ulipotoka hukufanikiwa wewe, hata hukuwa ukimwabudu Mungu, labda ulikuwa ukiabudu mwezi. Sababu pengine hivi sasa unalewa, unazini na mengine. Vielelezo vya kuwa hija imekubalika ni kama vielelezo vya kuwa Ramadhani yako imekubalika. Utakuwa na juhudi gani kwenda mbele? Utarudi nyuma, utasimama, utafanya vipi? Sasa mkimwona mtu kenda hija lakini aliporudi mabadiliko yake ni madogo, hata darsa halitaki, maana ndo anasubiri pepo. Bwana Alhaji, kwanza Alhaji sio cheo. Tumefahamiana jamani? Mimi sijaona kitabu cha wanazuoni kilichoandikwa Alhaji Al-Allama. Kwenda kuhiji ni mfano wa kuswali tu, ati si wajibu wako tena, wajibu wako ndio una cheo. Sasa si vyema ndugu zanguni, wenzetu wanaporudi hija tena kuwachunguza, asije akakudai pesa Alhaji huyo. Unachunga umemharibia wanyama wake, asije kuambia kitu Alhaji huyo ndio umekwenda hija. Maana we umekwenda hija tena mihogo yako iliwe. Tumefahamiana, kila kitu chako huru bwana Alhaji, sio hivi? Tumefahamiana, mtu haki yake anaifuatia, lakini ala kulli hali, hali itajisoma utakaporudi, utaendeleza nini, utalipa kipaumbele nini. Lakini kwa sisi tutakaokuwa tumebakia, hatuna haki ya kuwachunguza, na tena akikosea tena kumuita jina baya, kumsingizia, sijui hakufika, sijui hivi, sijui vile. Kaingia ndani ya ndege, ashuke wapi? Njiani aanguke. Usiseme hakufika. Tumefahamiana. Kama unahisi anafanya makosa, muombee dua, Mungu amuelekeze. Na kama ana makosa, unamuona hapa ana makosa, muombee dua kwa Mungu, huko anakompeleka Mungu ambadilishe, akaja awe ni mfano wa kuigwa, hata nyinyi muige kwake. Tunafahamiana jamani? Lakini na wale wanaokwenda kuhiji wanatakikana hali zao wanazoondoka nazo hapa ni duni bila shaka, lakini wakirudi ziwe ni nzuri, kwamba ile kutoka kwao iwe imewatengeneza, isiwe kutoka kwao na kurudi kwao kama imekuja kuwaharibu. Tunafahamiana jamani? Sasa umefika ule muda tunamalizia wa kuwaleta wale mahujaji watarajiwa. Na kwa hapa na taarifa mbili za mahujaji. Mmoja ni mwanamama, tumefahamiana eh? Yeye hatutomleta, lakini tayari tumeshaelekezana namna ya kuaga. Na kwa mwanamke ahakikishe kutoka leo hamuudhi kwa udhi lolote mumewe, kwa sababu mume ana mamlaka ya kumwambia mkewe usiende hija mara hii, ana mamlaka hayo. Na kama si kwamba kuna wanawake wenzake, kwa kwenda yeye tu ingelikuwa hana ruhusa, lakini kwa sababu kuna wanawake wacha Mungu hawezi kufanya ovu isipokuwa atamshtua, fulani unafanya nini, unataka kufanya nini, ndio inajuzu kwenda. Lakini mume ana mamlaka ya kumwambia mke wangu, mara hii usiende hija, kwa vile muda upo, astahamili ajiende mwakani tena, hata kama visa ishakata. Kwa hiyo kwa yule atakayekuwa ni mwanamke ana mume, ajitahidi sana Asimuudhi mumewe, akihisi kakasirika na amrambe juu mpaka chini, amwombe radhi, amsamehe, kwa sababu huyu ana sehemu ya hija yake huyu. Tumefahamiana, mtu ana wazazi awatambue vizuri, aondokane nao vizuri, na huyo mzazi na yeye ana uwezo wa kuambia mwanangu, usiende hija mara hii, kubali hilo, lakini kama hakuna sababu usije ukafanya hivyo wewe kama ni mzee, lakini ana uwezo huo. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo hapo mbele inshallah tunatarajia kusafiri kwenda hija, na mimi ninatarajia hilo pia, lakini zaidi zaidi kuhusu uagaji ni kwa wale wapya wanaokwenda kutekeleza hija ya wenyewe, na mimi ni suna kuaga wale ambao tunapitiana sana, tunazungukiana. Itakuwa si vyema na si akili wala si utu wala si tabia njema kuja kusikia tu nimeondoka sikuambieni. Na kwa vile wale mahujaji wanaswalia msikiti huu, nimeufanya uwe ndio wa mwanzo. Inshallah siku chache zinazokuja huko, kuanzia tarehe pengine 5 5, inategemea hizi jumuiya. Kuna moja imeondoka majuzi, lakini nyingi zitaondoka tarehe 5. Sasa usije ukamuona mbona tarehe 5 yupo ukaanza kumsema. Hata ikizidi. Mwaka juzi sisi tulipangiwa safari, ndege ikapata matatizo, ikawa siku ya pili wakati fulani, na hapo siku ya pili ile tukasafiri kwa muda wa ziada kabisa. Tumefahamiana. Wale wanaonichukia wakasema ndege ilikuwa hainuki kwa kuwa ni mimi, na wengine wakasema nilikwenda Pemba. Na hili lilitokea, nilikwenda kuaga msikiti mmoja, nikasema mimi nilikuwa ni mkulima sana wa tungule na nilipitia sehemu mbalimbali, huenda ikawa nilipolima kuna mtu kakusudia kulima kati ya alama, nikaenda kupalima hakuridhika. Nina wajibu wa kuombeni radhi kama ni mkulima. Kuna wachunga nimewakereni, nimelima hampati kuachilia ng'ombe wenu vizuri, kwa vile mnajua ng'ombe wenu kula chakula cha mtu ni kesi siku ya Kiyama. Lakini na mimi natamka rasmi nikaambia, ninawasamehe wote walioniibia miche ya mitungule ambao nimechukua madumu kwa bega kutoka mbali kuja kumwaga miche. Mtu anaiba usiku ile miche mpaka nasahau kisu. Lakini nawasamehe walionibia tungule zangu kwa miaka yote niliyolima, niliowaona wakaenda mbio, nilio wakamata wakaomba radhi, na waliokuwa wakijisifu wananiibia wakimimina msituni, wote nawasamehe. Kumbe wengine hawaswali, hawamo mle. Hawa ndo waliovumisha baada ile safari kuakhirika siku moja, wakapiga bomu zito, lakini likapiga ukuta. Tumefahamiana eh? Mpaka ikawa kuna watu wamepata wasiwasi, jamani, kenda huyu, mpaka wanauliza wengine hawajaamini, wanaona kama labda niko Pemba, mpaka walipoona ninashuka na kirola kinini kile ile cha kuchukulia pale uwanja wa ndege, ndio roho zikarudi, maana kulikuwa kuna kasumba kali. Tumefahamiana. Mtu kwa kumsamehe hakuja kukuomba radhi, anakupiga bomu. Unaonaje ulitenda? Ndo kabisa atakuangusha. Lakini tujitahidi kuomba radhi, hatuwamalizi watu na tabia zao. Sasa tunaye Alhabibi hapa nini eh? Aya, kama salama sawa. Tunaye Alhabibi hapa, mzee wetu Bausheha, naye inshallah ni msafiri mtarajiwa. Mungu atupeleke kwa salama na amani tukaweze kuyafanya. Sasa tunamleta hapa na tunamurika, tutamrusha kwamba muone vijana wa Kidoti, mtu mzima anakwenda hija, nyinyi hamna uwezo wa kwenda. Sasa vipi, utakuja huko watu kufuate huko? Leo zamu yako bomba hii, katisha kidogo umuweke.